Tumeanza ziara ya kukagua na kutembelea miradi ya Mwenge. Lengo la kukagua na kutembelea miradi ya Mwenge ni kuona kazi kubwa iliyofanywa ndani ya wilaya yetu Kigamboni na Daktari Samia Suluhu Hassan, pesa zilizowekwa na serikali yetu kwa ajili ya kutatua changamoto mbalimbali za upatikanaji wa miundombinu pamoja na vifaa vingine mbalimbali. Hapa Kigamboni kama utaona, tumetembelea, tumeona kituo cha Qualitas ambayo ni hospitali yetu ambayo iko hapa Kigamboni. Tumejionea ujenzi wa barabara pale Kibada takriban kilomita 3.5, zimewekwa pesa nyingi karibu bilioni 8.3, lakini tumeenda mpaka Twimbi Songani kule tumejionea nyumba ya watumishi imejengwa, tumetumia karibu, serikali imetoa karibu milioni 66. Sasa haya yote hayafanyi kwa bahati mbaya, lakini ni mambo makubwa ambayo serikali yetu inafanya kuhakikisha kwamba wananchi wetu wa wilaya ya Kigamboni wanafikiwa, wanatatuliwa changamoto zao na wanaletewa maendeleo ya uhakika ndani ya maeneo yao na kutatuliwa changamoto zao. Kwa hivyo niwaambie tu kwamba pamoja na yote hayo, kuna masuala ya kuwainua wananchi kiuchumi. Wapo vijana wetu wa kikundi cha Suluhu na Mipango, wao wamenunua ST 3, wamenunua bajaji, wamenunua na pikipiki. Lengo si kuonyesha kwamba tuna vitu hivi, lakini lengo ni kuwainua vijana kutoka katika ngazi fulani na kupanda katika kiwango fulani cha maendeleo. Sasa mikopo ile ambayo inatolewa na halmashauri yetu ya Kigamboni imeweza kuwawezesha vijana hawa kuweza kujipatia kipato kupitia hicho ambacho wanaenda kukifanya. Kuwa na ST 3, kuwa na pikipiki moja pamoja na bajaji kwa kikundi cha vijana kwao ni manufaa, kwa sababu watafanya biashara, baadaye watapata returns ambazo zitawasaidia katika shughuli zao na kuendesha familia zao na wao katika masuala mengine mbalimbali. Kwa hiyo nikiangalia sura hizi za vijana wetu, na mimi naendelea kuwatia moyo, sisi tuko pamoja na nyinyi, tuendelee kupambana, tutafika pale ambapo tunataka Kigamboni yetu ifike. Kwa hivyo niseme tu kwamba timu ambayo nimeambatana nayo ya waheshimiwa madiwani, Mheshimiwa Mstahiki Meya, waheshimiwa wenyeviti wa mitaa, watendaji wa kata, watendaji wa mitaa, wakuu wa idara, sijamsahau na mkurugenzi wa manispaa ya Kigamboni ambaye anasimamia wataalamu wake wote hao. Lengo ni kuhakikisha kwamba tunasimamia shughuli za serikali ndani ya Kigamboni, kuhakikisha kwamba wananchi wote wanapata huduma kwa wakati. Kwa hiyo niwaombe sana ndugu zangu, tuendelee kuwa na mashirikiano kama ambavyo kauli mbiu ya Mwenge wa Uhuru mwaka huu 2026 inasema, tushikamane kwa pamoja kuleta maendeleo. Tanzania ni yetu sote, tushikamane kwa pamoja kuleta maendeleo. Huu umoja mnaoonyesha tuendeleze, kwa sababu Kigamboni haijengwi na mtu mwingine yoyote, inajengwa na sisi wenyewe. Mimi niwapongeze sana. Sisi tumekuja hapa kuwasalimia na kuwatia moyo na kuendelea kuchapa kazi kwa pamoja. Basi mimi kwa kusema hayo, kabla sijamaliza, nitumie nafasi hii pia kutoa salamu za Mheshimiwa mbunge wetu wa jimbo la Kigamboni, Mheshimiwa Harris Sanga, naye anawasalimia sana na ameniambia mkuu wa wilaya, fikisha salamu zangu. Sisi Kigamboni, amani kwanza, mengine baadaye, maendeleo kwanza, mengine baadaye. Kama una ajenda yako baadaye, tutamalizana nayo baadaye, lakini ajenda namba moja ni maendeleo.